Ni wiki kadhaa tangu mafuriko kushuhudiwa hapa jijini Nairobi, na wengi walikuwa wameanza kusahau athari zake. Lakini hali ni tofauti kwa wakazi wa kitongoji duni cha Mukuru kwa Reuben. Athari za mafuriko zingalipo. Maji ya mafuriko bado yanaonekana kila mahali, huku baadhi ya nyumba zikiwa katikati ya maji na hata kuwa vigumu kufikiwa na wanaoishi mle. Wenyeji wanasema maji haya yamechanganyika na maji taka ya uchafu wa vyoo. Mzee Wambua Ndunga mwenye umri wa miaka 82 ni mmoja wa waathiriwa. Chumba chake kidogo kimegeuzwa kuwa chemichemi ya maji na hajui usingizi wa pono tangu mafuriko hayo kushuhudiwa.
Na manyumba inaingia maji na ninalala kama ninasimama. Kwa hivyo mimi hata chakula ninakula kwa kitanda.
Wambua hayuko pekee katika masaibu haya. Wenyeji wamelazimika kuinua vitanda kwa mawe angalau kujizuia kulowa maji.
Hii kitanda si unaona maji maji ilikuwa inafika. Nilikuwa nimewekelea mawe, kuna ingine nimetoa asubuhi juu ya ilikuwa juu msichana ni mgonjwa. Nikatoa nikaweka nje. Sasa inabidi uwekelee mawe ndio maji isinini. Na huku hii ni maji tupu, hata huku ukikanyanga hivi unasikia ni maji tupu.
Idadi ya watu mtaani humu ambao kwa sasa wanaugua maradhi yanayoambukizana kutokana na matumizi ya maji machafu imeongezeka mno.
Hapa kwangu mimi mwenyewe nimeathirika kabisa. Watoto wangu saa hii nimepeleka wajukuu watatu kwa hospitali. Ni hiyo shida tu ya kuhara na kutapika. Jana unasikia nikieleza ni huyu alikuwa tulikuwa hospitali, pia ni shida ya tumbo juu ya hapa. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiathirika na niko na shida ya limonia juu ya hii baridi.
Watu wanne kutoka kitongoji hiki na kile jirani cha Mukuru Kayaba ndio wa hivi punde kuthibitishwa kufariki na kufanya idadi ya walioaga Nairobi tangu kuzuka kwa kipindupindu kufikia 19 na 65 kote nchini.
Hii nyumba ilikuwa na cement. Ni sasa tumekuwa tukiweka tu maji, tukiweka mchanga ndio angalau tuweze kuishi. Hapa chini kulimwagwa mchanga, hakukuwekwa drainage ya kupeleka maji kwa mto. Sasa kukinyesha maji inarudi.
We've had about 4 cases who've lost their lives, 3 children and 1 male adult who lost his life out of this outbreak. And so far, even 13 people are admitted at various hospitals.
Out of these 495 enlisted cases, 94 cases so far have been confirmed as cases of cholera and treated, while a total of 19 people have died.
Madaraja mawili ya pekee yaliyojengwa kwa miti yanayounganisha kitongoji hiki na vitongoji vingine yalisombwa na maji. Wenyeji sasa wamejitwika jukumu la kuyarekebisha.
Kijiji kimekaa ni kama kimeinama, na wakati maji inakuja huku chini, ikikuta zile nyumba ziko chini, inafahamia inakuwa swamu, inakuwa hakuna.
Kutoka tarehe 1 mpaka 30th mtu hayuko, roho yake haijakuwa settled.
Masaibu wanayokumbana nayo wakazi wa kitongoji duni cha Mukuru kwa Reuben yanawakilisha mahangaiko wanayokumbana nayo watu wanaoishi mitaa aina hii kila inaponyesha mvua. Swali ni je, itakaponyesha mvua kwa mara nyingine hali itakuwa ni hii au kutakuwa na suluhu? Patrick Injendi, Citizen Nipashe kutoka Mukuru kwa Reuben, Embakasi Kusini.